Lakini Ommy Dimpoz sasa hivi unamuona amekuwa kwenye harakati mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo anakifanya tumeona ni ndio mwandaaji mkuu wa tuzo za mara ya kwanza Tanzania, Afrika.
Sio Tanzania, Afrika.
Je, narekebisha, tumewahi za wachekeshaji.
Mm.
Huo ndio mchongo wa Ommy Dimpoz, wafanya vituko Afrika.
Wafanya vituko.
Yani yeye ndo kwa kwanza kuintroduce mchongo huo Tanzania, kama ulikuwa hujui Bwana Musa, ndio maana anasema yeye ndio mwenye mchongo. Kwa hiyo leo bana, nafikiri tutazungumza hayo kuhusiana na hizi tuzo za comedy, tuzijue mantiki ya uwepo wake na nini kilimfanya kuja na hicho kitu,
Mm.
Kweli.
lakini imekuwaje yeye kaona opportunity hiyo kawai. Lakini vile vile kuanzia hapo kuniambia tutarajie nini, kwa sababu Ommy, nikwambie kitu kikubwa ambacho ni wasifu. Tulikuwa tunaangalia jana hapa, tunajaribu kupitia pitia kumbukumbu za nyuma, mimi na Musa hatukumbuki, maana tumeshiriki sana mimi na Musa kwenye tuzo
Ndio.
Mm.
za muziki, na wewe umeshirikishwa sana.
Ndio.
Mm.
Hatukumbuki mara mwisho lini rais kawahi kushiriki kwenye tuzo zile, japokuwa amekuwa akizipigia chapuo sana wakati ule mzee JK, unakumbuka?
Mm. Mm.
Ndio, ndio, ndio.
Mm.
Lakini kushiriki mwenyewe kushiriki mimi sijawahi kumuona.
Mm.
Kweli.
Hata mimi sijawahi kuona.
Lakini hizi Mheshimiwa Rais kajitoa kimaso maso
Tena kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza na ni mgeni rasmi.
Tunashukuru sana kwa hilo.
Sasa leo tuyazungumze hapa changamoto za kuandaa, tutegemee nini, tutarajie nini mbeleni na vitu kama hivyo.
Mm.
Hebu tuchimbue mchongo wa Ommy Dimpoz.
Ulifikiria nini?
Anza kwanza, ulianza nao vipi?
Oh. Kwanza mimi binafsi yangu napenda comedy. Na watu wanaonifahamu tukiwa kwenye zile normal conversation zetu, unajua kabisa tutachekeshana, tutafurahi, inakuwa conversation inaweza kuchukua hata masaa 10.
Au comedian? Ay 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 ay. Ah, utachoka. Sahihi kabisa.
Tuko poa, kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa napenda. Lakini kipindi nilivyokuwa napitia changamoto za kiafya, kuna time sasa unajua nilitibiwa hapa, baadaye nika move nikaenda South Africa, baadaye nikaenda Ujerumani. Sasa wakati niko Ujerumani kwenye matibabu ndo nilitumia muda mwingi sana kwa sababu nilikuwa sina familia. Unajua South Africa kuna wabongo wengi wanakaa South, wanaweza kukutembelea.
Sana.
Nakumbuka kuna time alikuja Oscar Edo Kumwembe, walikuwa kule na issue zao za mipira zile. Kwa hiyo wakawa wakipata nafasi wanakuja pia wanakuja kuniona. Sasa nilipokuwa Ujerumani nilikuwa kwanza kwenye mji ambao hauna pia hata Waafrika wengi, unaitwa Dusseldorf. Kwa hiyo sasa mimi nikachukulia umepata opportunity ya kutibiwa kwenye sehemu ambayo ugonjwa wanaufahamu vizuri, wana utaalamu zaidi. Kwa hiyo nikaa nimefocus zaidi na kupona, sio kwamba niangalia sasa mbona sipati watu wa kunitembelea sijui nini na nini. So rafiki yangu akawa muda mwingi ni simu, na muda mwingi nikawa natumia kuangalia comedy, kwa sababu unajua ukiwa hospitali unaanza kupata depression.
Ah, sana.
Unaanza kuona vitu vyangu haviendi. Ukiingia labda kwenye mtandao kidogo unaona wenzio huku huyu sijui kafanya hichi, unaona kama umestuck na hujui utapona. Kuna time nilikuwa na chekiwa kama na kansa na yani vitu vingi napitia, kwa hiyo majibu hayajaja, ni kwa hiyo nikipata time naona bora nitumie huu muda kuangalia comedy.
Comedy. Kitu ambacho Watanzania wangependa kukijua sasa, tuzo hizi zimegawanyika katika mawanda gani? Ni umesema sio stand up peke yake, ni watu wa aina gani na aina gani na aina gani ambao watashiriki?
Category ziko nyingi. Kuna category kama 17 kwa kuanzia, na tumekusanya, maanake unajua kuna macomedian wa stand up comedy, kuna macomedian ambao
Sawa sawa. Yeah. Yeah.
On screen.
ni ma-actor ambao wanakuwa ndani ya movie, lakini pati zao zamani ilikuwa kila movie mfungua geti ndo
Mm.
Benny.
mchekeshaji.
Benny Blanco.
Benny Blanco. Umeona hata kina Masanja wakati anaanza kuact walikuwa getini naye, unaona.
Yeah, ni get it.
Ni kweli.
Kwa hiyo tumejaribu kugusa kila mahala, na wakati tulivyotangaza category yakaja pia maoni ya ma comedian, jamani tunaomba muongeze kipande hichi.
Safi sana.
Kuna vingine tulikuwa tuna kidogo tumepitiwa,
Yeah.
Ni kweli.
tumesahau, lakini tukajitahidi kufanya marekebisho.
Ushirikishwaji ulikuwa ni mkubwa.
Ushirikishaji ulikuwa ni mkubwa kujaribu kupata maoni ya wadau, umeshaelewa.
Yeah, safi sana.
Lakini muhimu ni kwamba mfano tukaangalia, okay, tuna wakongwe na katika hawa wakongwe wako wengi, umeelewa.
Ni kweli.
Sasa mnahitaji kuwashindanisha na vijana ambao sasa hivi wameshika hatamu kwenye digital.
Na kama itoshe wengine wameshatangulia mbele ya haki.
Wengine wameshatangulia mbele ya haki.
Yeah.
Kwa hiyo usiku wa kesho utakuwa na vitu special sana ambavyo pengine vitawagusa Watanzania, lakini na Wakongwe nao tukasema okay, tukawekea kategori yao ya kama funny legend, nafikiri kategori kitu kama hicho, kujaribu kuwakumbuka.
Sawa. Safi. Safi sawa.
Yeah, ni kitu kizuri sana.
Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo hii tunataka tuufanye kwamba usiku wa makomedia, na muhimu zaidi ni ushiriki wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa ratiba
Ah, kabisa, I
Nini
yake
Tuheshimishi.
kimemshawishi rais? Mmewezaje kumshawishi rais kushiriki?
kwanza ni rais wa Tanzania. Kwa hiyo sio rais labda wa wasanii tu wa mziki au wa nini, hata wafanya vituko ni rais wao. Au sio? Lakini kuna engo ambayo imeangaliwa ni industry inayokuwa ambayo inahitaji support.
Yep.
Hapo napata.
Yeah.
Umeelewa? Ni industry inayokuwa inahitaji support. Siku hizi makomedian wanajaza show full house
Yeah.
Ndio.
bila kuwa hata na sponsors sometimes.
Kabisa. Kitu ambacho muziki tulishashindwaga zamani.
Umeelewa? Mimi binafsi kabla ya hii tuliandaa road to TCA, kwamba Road to Tanzania Comedy Award tukafanya wiki iliyopita Mlimani City.
No.
Mimi mwenyewe binafsi ni muandaaji wa hicho kitu. Kwanza nilipofika, unajuaga ile show
Mashaka mashaka.
za Bongo Flava au za wasanii za kwenye, kuna mbwembwe unazikuta pale nje kidogo, magari nini, kuna mikwala, mabouncer.
Taratibu.
So mimi kwanza kidogo nikaona kuna watu kweli huku ndani.
Wametulia nje kimya.
Wakati huo naambiwa bana, huku hakuna kiti hata kimoja.
Full house. Alafu hamna promo ujue.
Na mimi nilikuwa nawaambia wale wadau wenzangu kwenye kamati, jamani, mbona sioni? Wakasema promo hizi sio kama zile zenu, tukipiga kama zile zenu hao watu utawabeba mgongoni. Kuna watu ambao wana confidence sana kuingia mzee Mlimani pale, ngoma iko
Hamna promo, zero promo.
Hatari.
full na watu wamekaa.
Nilifuatilia.
Alafu nilivyoangalia watu wenyewe wengi siwajui, siwaonagi kokote,
Ndio. Kweli. New
Achana sisi.
na kuna umo ndani kuna decision maker, kuna wanafunzi wa vyuo, kuna crowd ambayo inaelewa jokes, sababu kuna jokes zingine ni za kisomi
crowd kabisa. Kama wote.
Yeah.
zinahitaji uelewa ndo ujue kwamba huyu mtu kachekesha. Kwa hiyo watu wanacheka kila jokes, kwa hiyo unajua kwamba okay. Na hao watu usikii sijui mtu kaagiza sijui anataka bia sijui nini, wao wamekuja wanataka kucheka
Wametulia tuli kwa kucheka.
Kucheka waondoke.
waondoke.